Yes, hii hapa ni SyliClassicTV kama kawis, nyumba ya burudani au Movie Entertainment tunaita. Siku zote huwa tuko karibu na wewe kukupa kile ambacho kinaendelea cha kiburudani ambacho kinatokea pande hizi hapa, au vipi? Bado tuko katika jiji la Dar es Salaam na hapa kama unavyoona tuko nje katika taasisi ya Jakaya Kikwete ya Moyo, na leo bwana msanii maarufu wa kimataifa DiamondPlatnumz anakuja kugawa msaada hapa katika taasisi hii. So tuko hapa tunasubiri chochote ambacho kita happen kitatokea pande hizi hapa. Mimi nakwambia kwamba SyliClassicTV itaku update chochote, au vipi? Mimi naitwa Casbet Chari. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili uwe wa kwanza kabisa kupata notification ya videos ambazo tunazi upload, au vipi? Mimi naitwa Casbet Chari, Instagram, Facebook.
Yes, as I told you before ndani ya SyliClassicTV kwamba nitakuwa update chochote ambacho kinaendelea pande hizi hapa, na as you can see kwenye TV yako hapo ni msafara wa msanii maarufu East Africa, Africa pamoja na dunia nzima, as I can say DiamondPlatnumz. Umemwona aloshuka hapo ni meneja wake Babtale, lakini hao ni bodyguards wake DiamondPlatnumz. So ameshafika hapa Muhimbili na nafikiri profesa wa ambaye alikuwa anashughulikia kitengo hiki cha watoto taasisi ya moyo hapa Jakaya Kikwete. So anamsubiri DiamondPlatnumz ashuke kwenye gari waweze kuelekea kule ambako wao wataelekea, lakini pia RC Paul Makonda naye atakuja hapa, utamuona pia ndani ya SyliClassicTV. So chochote ambacho kinatokea pande hizi hapa za Muhimbili nafikiri tutakuwa update, so stay with us. This is SyliClassicTV. DiamondPlatnumz amekuja na msafara wake, umeweza kumuona Lavalava, msanii ambaye yuko under WCB, bodyguard wa Diamond hao, msanii ambaye anaongoza kuwa na bodyguards wengi Tanzania. So watu walikuwa wengi, waandishi wa habari walikuwa wanasubiri tukio hili hapa. RC Paul Makonda alichelewa kidogo, so wakawa nje pale wanamsubiri ili aweze kufika na yeye ajumuike nao waende kule wodini kwa watoto, alafu baadaye waende kule wakafanye press conference. Na huyo unayemwona hapo ni profesa ambaye anashughulikia kitengo hicho cha moyo cha watoto. So kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu ya SyliClassic kwenye pale YouTube, fanya kama una subscribe sasa hivi ili uwe wa kwanza kupata notification chochote ambacho kinatokea, chochote for any case, chochote yani, sijui unanielewa, unakuwa wa kwanza kabisa kuvipata vitu kama hivi hapa. Huyu ni profesa, huyu wa pembeni yake hapo ni DiamondPlatnumz, msanii wa WCB bosi. Na kama nilivyokuambia RC Makonda sasa ameshawasili hapa. Nafikiri sasa hilo tukio ndo linaenda kuanza, wanaanza kutembelea wodi baada ya wodi kuonyesha wale watoto ambao wengine washapona, wengine bado nafikiri. So watu ni wengi, sidhani kama wote wanaweza kaingia kwenye kila wodi. Watu ni wengi sana, watu ni wengi sana, ilibidi bodyguard wafanye kazi ya ziada hapo kuwatoa watu. Profesa huyo anajaribu kwenda nao, na hii nafikiri ni ile ahadi ya Mheshimiwa Paul Makonda aliahidi kwamba watoto 60 atawasaidia watoto 60 ambao wana matatizo ya moyo, na walikuwa wamebaki watoto 10 tu. Nafikiri mpaka tutajua hapo mbele kwenye press conference nini ambacho kitatokea. Yes, hapa nafikiri ndo profesa huyo anajaribu kumwelekeza DiamondPlatnumz pamoja na rais na RC Paul Makonda. Kama nilivyokuambia watu ni wengi, sidhani kama wote wanaweza wakatosha kuingia humu ndani kuangalia chumba baada ya chumba kama unavyoona cameras, lakini sikufiche, SyliClassic tunajitahidi kukupa update chochote ambacho kinaendelea pande hizi hapa. Ilibidi watu wengine wabaki nje kwa sababu wodi kama unavyojua ni ndogo na watu walikuwa wengi sana, wengi sana, mpaka bodyguard wakatupwa kule. Unamwona Hapo ni Malkia wa Mipasho Khadija Omar Kopa, naye pia alikuwa ameungana na Diamond Platnumz. Huyo hapo pembeni yake ni meneja Babtale.
As you can see hapa, nafikiri msafara sasa ule wa Diamond Platnumz pamoja na Mheshimiwa RC Paul Makonda katika taasisi ya Jakaya Kikwete ya Moyo, na tulikwambia kwamba chochote kitakachoendelea hapa tunako update. Sasa naona ule msafara unaanza kutoka kule wodini na kuelekea sehemu nyingine nafikiri. Unamuona pale ni RC Makonda akiwa na msafara ule wa Diamond Platnumz pamoja na meneja wake Babtale, msanii mwenzake Lavalava yupo pia. Msafara watu ni wengi, waandishi wa habari ni wengi, na hii hapa ni Syli Classic TV online. Usisahau kusubscribe. Johnny Joe pia yupo. Usisahau kusubscribe uwe wa kwanza kabisa kupata notification zetu.
Niambie, kuna tatizo?
Nashukuru sana. Habari za saizi mabibi na mabwana. Kwanza kabisa niwashukuru nyinyi wote mmekuja hapa kwa sababu tunaamini mna kazi nyingi, lakini naamini kwa kuguswa na hili jambo mkaona mje kuungana na sisi siku ya leo hapa ili tuweze kuwasaidia vijana wenzetu, watoto wetu na watu tofauti ambao wenye uhitaji. Kwanza kabisa ningependa nimshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Mheshimiwa Paul Makonda kwa sababu alikuwa kwanza ni mtu ambaye ana mambo mengi na shughuli nyingi sana, na pengine angeamua tu kusema afocus kwenye mambo yake mengine ya kibinafsi, lakini akaamua kufocus kwenye hili, na ndio maana mpaka leo tuko hapa. So pengine angekuja pale angesema bwana labda na jambo lake lingine tu, tusingekuwa hapa, lakini hakuweka ubinafsi, akaamua kuwatazama watoto, kuwatazama wazazi, kuwatazama watu tofauti tofauti ambao kwa namna moja au nyingine kupitia jambo hili linawapa changamoto, na ndio maana tumefika hapa. Kwa ina maana ni jambo la kumpongeza sana, kumshukuru sana, kwa sababu kupata viongozi kama hao kwanza ni adimu sana. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hongera sana. Lakini pia mpongeze sana Profesa Janabi kwa sababu nimepata bahati ya kutembea kuangalia watoto tofauti tofauti. Ni kazi ngumu sana, ngumu sana, na ukiwa na roho nyepesi sidhani kama unaweza kuifanya. Na kuna bahati ya kupita katika baadhi ya vyumba, hata kuingia ndani mimi na mimi nimechungulia tu nashindwa kuingia. Kama anafanya kazi ngumu sana, lakini ukiacha ugumu wa kazi anayoifanya, unajua mtu ukikaa naye kwa muda mchache tu utamgundua anafanya kutoka kwenye moyo wake au anafanya kwa sababu hana jinsi, kaajiriwa au anafanya kazi. Lakini Profesa Janabi anaonekana kabisa anafanya kutoka katika moyo wake. Hata anapokuelezea halifanyi kwa sababu tu labda ni ajira, hapana, anafanya kwa sababu pia na uchungu na wale watoto ambao wanaumwa, anataka kuwasaidia. Kutoka chini pale alikuwa anamuelezea Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwamba hapa baada ya muda kadhaa wamepanga kufanya kazi usiku na mchana kuhakikisha kwamba wanasaidia watoto wengi kadri wawezavyo, hadi kufikia ile rekodi na kuipita zaidi. Kuna maana ni madaktari wachache sana ambao mtu anaweza akasema kama wacha nikae usiku na mchana kuwasaidia watoto, kwa sababu yeye hata asipofanya analipwa vile vile tu. Angeweza kusema aje kwenye muda wake ule na kuondoka, lakini akasema hapana, kwani tusije kampeni sisi tukafanya usiku na mchana kuwasaidia. Kwa kupata maprofesa na madaktari kama hawa ni tabu sana. Kwa mimi nakushukuru sana. Lakini pia niwashukuru wasanii, niwashukuru wadau tofauti tofauti, watu mbalimbali ambao wameungana nasi katika siku ya leo kuja hapa na sisi kusema tuchangie jambo kidogo katika watoto wetu wadogo zetu. Shukuru zangu Star Times wako hapa, shukuru watu tofauti tofauti ambao walipiga simu, wasanii kama nilivyosema mwanzo, wadau mbalimbali, kupitia kipindi cha Block 89 tulipopata bahati ya kuona Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pale, tukaelezea uzito wa hili jambo na kuona kama sisi wasanii au sisi wana entertainment, sisi mashabiki zetu na watu wanaotusupport sisi ni hawa hawa. Sasa tunafanyaje na sisi pia kuona kwamba na kwao tunakuwa ni msaada, sio kuwapigia nyimbo, sio kuwaimbia, Sio kucheza kwenye stage, lakini mwisho wa siku hawa sisi ndio ndugu zetu, ndio familia zetu. Tunawezaje kutumia influence tulizokuwa nazo kuweza kuwasaidia? Shukuru Mwenyezi Mungu kupitia kipindi cha Block 99 pale tukaelezea na wadau tofauti tofauti wakaanza kupiga simu. Kakaangu Baraka Shelukindo pia alipiga na watu tofauti tofauti kuonesha wameguswa na hili jambo. Na leo tumekuja hapa kukabidhi kidogo ambacho tumejaliwa. Labda tu nitoe wito kwa watu tofauti tofauti waliokuwa majumbani ambao pengine nao wana uwezo. Ukikutana na watoto ukiwatazama kiukweli kabisa unavuta picha kama jembe angekuwa mtoto wako wewe ingekuwaje? Na mimi naamini siku zote kutoa sio kuwa na pesa, sio kuwa eti nacho kikubwa, ila ule moyo tu wa kusema bwana mimi nitatoa. Kama vile Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alisema bwana mimi nitakutana na wadau tofauti tofauti kuambia jamani kuna jambo hili tusaidizane. Na mimi nilipata bahati nikachangia changu kidogo, nikawaambia na watu wengine jamani tusaidizane katika hili. Kwa na nyinyi mliokuwa majumbani tusaidiane kwa pamoja kuisaidia serikali yetu. Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli alichofanya ameweka uwepesi katika hili swala kwa sababu gharama zake kwa hadisia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ni kubwa sana. Lakini akasema kwa mtu anataka kuchangia yeye anaweza kuchangia kiasi chochote alichokuwa nacho. Na hii ndio maana sahihi ya kusema sio tunakaa nyumbani vijiweni na kuanza kulaumu serikali haifanyi hivi na hivi. Serikali inafanya, lakini sisi pia tunafanya kitu gani? Usio umekaa chumbani umelala afu unasema serikali kutafutia kazi. Sasa umekaa chumbani kazi itakutafutiaje? Mtu umepata ka uwezo kidogo unaweza kupata shilingi 100, shilingi 200. Kwa nini usitoe kidogo na ukamsaidia mwenzako, unasubiri mpaka tena rais atoke huko mkuu wa mkoa? Haiwezekani. Kwa sisi lazima tuwe mfano wa kwanza na sisi tufanye nafasi tuliyopata tutumie vizuri. Yangu ni hayo tu. Asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Asante sana wote walio hapa. Shukrani sana Profesa.